Kwa kuwa ni Ijumaa Kuu, napita kwenye vituo vya msalaba. Nimechukua kitabu kunielekeza kila kituo, maanake sijaenda kanisani miaka mingi. Na nimenunua misalaba maanake nataka kumpa rafiki yangu Andrew moja na mamangu misalaba ambayo imepitishwa kwenye vituo vyote vya Yesu vya msalaba, vituo vya msalaba, si ndio? Hapa nikiwa hapa, kila kituo nitakuwa naelekeza kidogo story, then tuendelee. Kituo hiki hapa cha kwanza tupo kwenye sehemu ya Waroma na ndio sehemu alipohukumiwa Yesu, inasema na Pontius Pilate hapa Praetorium ambayo ilikuwa yani makao makuu ya Waroma hapa Jerusalem. Hii ndio nyumba ya Pilate, Pontius Pilate, Pilate. Wanasali leo Ijumaa, leo siku takatifu sana kweli. Hapa tupo kwenye kituo cha pili. Wametengeneza kakanisa hapa, ndio wanasema Chapel of the Flagellation. Hapa ndio Yesu alipigwa na maaskari wa Roma, alafu wakamvalisha kofia ya mfalme iliyotengenezwa na miba pamoja na kumvalisha kwenye mavazi ya zambarau. Hii daraja ndio wanasema Pilate amesema Ecce Homo, maanake mwangalie jamaa. Kumbe alipoanza safari yake Yesu Kristo, kumbe alianza kwenye mteremko. Nilijua ilikuwa mlima mlima tu, kumbe ukitembea haya matembezi unaona kumbe ni tofauti na katika fikra zako, yani tofauti kubwa sana, kutokana na kwamba tunaangalia kwenye TV tu, na kwenye TV inaonyesha anaenda porini, anapanda mlima, kumbe alianza na mteremko.
أربع باكيتات مالتينا ب10.
Kituo cha tatu nimekosa. Na watu wengi wametoka msikitini na hapa polisi wako wengi na fujo ziko nyingi, kwa ni ngumu sana kuuliza uliza. Niliuliza lakini walishindwa kuniambia, basi lazima nilipita. Lakini kwenye ile safari namba tatu ndio sehemu ambapo Yesu alianguka kwa mara ya kwanza sababu ya uzito wa msalaba. Kituo cha nne ambao Yesu anakutana na mamake. Hapa pia wametengeneza kanisa ya Kiarmenia. Armenia ilikuwa nchi ya kwanza kabisa duniani kupokea Ukristo. Unaweza kukisia jinsi mamake alivyojisikia kuona mtoto wake alivyokuwa anahangaika, alivyokuwa amepigwa, alivyokuwa anaelekea kwenye kifo chake. Yani inatia huruma sana, kama vile ilitia huruma sana yule mama wa Ukraine alivyoona mtoto wake alihangaika, alitumbukizwa kwenye kidimbwi. Sijui kama mliona, niliona mimi na nikaona ingekuwa hivi mwanangu hivi, ningeona huruma sana, ningelia kweli. Haya, tuendelee na hiyo safari. Hapa tuko kwenye kituo namba 5. Jamaa mmoja anaitwa Simon wa Sirene alilazimishwa amsaidie Yesu kubeba msalaba. Yesu alivyogusa hapa ndio ikabaki. Hiki ni kituo namba 6. Wanasema kuna mwanamke anaitwa Veronica alimfuta Uso wa Yesu. Uso wake ulikuwa na jasho na damu, na Yesu alivyomrudishia kitambaa ilikuwa na picha ya sura yake. Hiki ndio kituo namba 7. Hapa ndio ilikuwa geti ya kutoka nje ya mji wa Jerusalem kwenda Golgotha, ambayo ni sehemu ya fuvu, sehemu ya kusulubiwa. Sulubiwa, si ndio? Sasa hapa kwenye kituo hicho alianguka tena kwa mara ya pili. Hapa kituo namba 8, hapa ndio Yesu alikutana na wanawake walikuwa nalia, na hapa wamenipa hii sehemu kwenye Biblia. Yesu akawageukia akawaambia, wanawake wa Jerusalem, usinililie kwangu, lakini jililie na kwa ajili ya watoto wenu. Sababu kuna siku watu watasema, barikiwe kwa wale wanawake wasioweza kuzaa na kwa vizazi ambavyo havijazaa na maziwa ambayo haijawahi kunyonyesha. Imetoka kwa Luka namba 23 verse 28 mpaka 29. Kituo hiki namba 9, Yesu alianguka kwa mara ya tatu, na nikisoma kutoka Matthew 26, alivyoendelea mbele akajirusha chini akasali, Babangu, eti wanasema babangu, baba, baba, aha. Baba, kama inawezekana, acha kikombe kitoke kwangu. Ni kitu ambacho mimi sitaki, lakini wewe unataka. Nyuma hapa kwenye ngazi juu pale ndio kituo namba 10. Yesu alivuliwa nguo zake. Eti mtu ananijua Jerusalem, yani hadi ya raha.
Bongo zozo ndani ya Jerusalem,
Tuko kituo namba 10 ambapo waligawa mavazi ya Yesu. Alafu nimekutana na mtu wa Tanga anaitwa Ibrahim. Fujo isiyo umiza, fujo isiyoumiza.
fujo laini.
Hapa nyuma yangu hapa hapa ndio Wakristo wanaamini kuwa Yesu kasulubiwa hapa hapa. Nyuma huku ndio wanaamini kwamba kaburi lake ndio lipo alipowekwa na alipofufuka siku ya Jumapili. Kwa kweli ni tofauti kabisa kama kwenye fikra yangu. Mimi nilijua ni porini, nilijua kwenye mlima. Nikauliza mbona sehemu ya fuvu hivi ilikuwepo mlimani? Walisema walivyojenga kanisa hii ya Holy Sepulchre wakasawazisha. Unaona, ni tofauti kabisa na mimi, yani kichwani kwangu nilivyokuwa nahisi, lakini basi ndio ilivyo. Ndio nimefika siku ya Ijumaa Kuu. Kumbe ni mlima.
Kumbe ukienda ndani ni mlima hapa, tunaelekea alipowekwa kwenye msalaba. Okay. Hapa tuko kituo namba 11. Yesu alipowekwa kwenye msalaba ndio hapa. Hapa nyuma ndio sehemu aliposulubiwa Yesu Kristo. Kuna sehemu takatifu zaidi ya hiyo. Kituo namba 12. Hapa Yesu alilia akasema, Mungu, kwa nini umenisahau? Hiyo ni Mark 15. Halafu Yesu akapiga kelele mlio mmoja na akavuta pumzi yake ya mwisho. Mark 15. Haya, hapa ndio kituo cha mwisho kabisa cha vituo vya misalaba. Yesu amelazwa, amewekwa kwenye kaburi. Hapa nisome kutoka kwa Matthew 27. Yusuf kachukua maiti na kaviringisha na vitambaa visafi na akayaweka kwenye kaburi lake ambalo alilichonga ndani ya jiwe. Then kachukua jiwe kubwa na kuweka mlangoni ya hilo kaburi. Haya, hapa natoka basi kwenye kanisa ya Sepulchre ambao ndani yake kuna sehemu ya kusulubiwa Yesu pamoja na kaburi yake. Hapa nimewakilisha Wakristo wa Tanzania kuja kwenye vituo vya msalaba. Nashukuru sana kama tumeenda wote, najisikia kweli furaha kuwa na nyie. Hiyo sehemu muhimu sana katika historia ya dini duniani.